Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile update zote zinazotrend za mastaa wetu wa hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili uweze kupata zile habari zote zinazotrend za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Na leo upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zote zinazo trend. Na leo bwana, nataka nikuletee ile habari inahusiana na yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady tunajua ni yule mzazi mwenza wa Diamond ama yule Nasibu Abdul. Mwanadada huyu bwana hapa juzi kati alidondoka katika pande hizi za TZ kwa ajili ya kuwaleta watoto wa Diamond kwa baba yao, na tuliona mambo mengi sana alitrend hapa juzi kati. Tuliona wawili hao pamoja na watoto wao walikuwa wapo na furaha nyingi, walikuwa na furaha tele, japokuwa mambo yalikuwa ni mengi. Lakini pia tuliona wawili hao walikuwa na furaha tu baada ya watu wa familia hiyo kuweza kuungana ndani ya muda mfupi. Lakini watu wao walikuwa na furaha sana, na watu wengi sana waliweza kuzungumza mambo mengi sana kwamba Zari na Diamond wamerudiana, wengine walisema hivi hivi, lakini bwana, mambo ndo kama hivyo, yaliyopita yamepita. Hivi sasa basi tugange yajayo. Na hivyo basi kwa sasa hivi tunamuona mwanadada Zari amesharejea kule pande za Uganda. Japokuwa kurejea kwake ni kama vile muda ulikuwa bado haujamruhusu wa kuendelea kuenjoy na familia yake hapa, lakini ndo kama hivyo mambo yaliweza kuingiliana na Zari aliweza kurejea pande zile za Uganda. Lakini pia bwana, kuna maneno ambayo yanasemekana ya kwamba sasa hivi Diamond anataka kurudiana na Tanasha. Anataka kumrudisha Tanasha hapa TZ, lakini pia tunaona Diamond hafanyi fair kwa Zari kwa sababu kwa furaha ile ambayo tuliiona hapa juzi kati kutokana na familia hiyo kuungana, hafla hii tena tunasikia Diamond anataka kurudiana na Tanasha. Hiyo mi kwangu naona si fair, lakini yeye ndo mchaguzi mkuu ama yeye ndo mwamuzi mkuu, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Kwake yeye ameona ni sawa kuwa na Tanasha na si kurudiana na Zari. Au hayo ni maamuzi yake Diamond, kwa sababu yeye ni mchaguzi mkuu, ama yeye ndiye ambaye anajua ni nani ipo sahihi sana kwake na ni nani ambaye anahitaji kuwa na yeye kwa sasa. Yani ni kwamba Diamond anampenda Tanasha kuliko baby mamas mwingine yoyote. So, una maoni gani kutokana na maneno ambayo yanaendelea kutrend kutokana na msanii huyu Diamond kuonekana kwamba hatendi fair kabisa kwa Zari the Boss Lady, japo kwa Zari ameharibu muda wake, ameharibu mambo yake kuja TZ kumletea watoto, lakini pia kuonyesha upendo wake kwa Diamond, lakini Diamond bado anaonekana ni mtu ambaye hana upendo ule wa kuwa kama mke na mume wa Zari, bali anataka kuwa kama mtu ambaye alikuwa ni mke wake, alikuwa ni baby mamazi wake, na kuonekana ya kwamba anamkubali sana Tanasha Donna kuliko Zari. Una maoni gani kutokana na mambo ambayo anafanya Diamond? Basi unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutana notification yetu ili wa kwanza kunyakulia zile habari zote zinazo trend za mastaa wote, kama nilivyokuletea habari hii ambayo inakupa utata kidogo. Hivyo basi kama tulivyoona ya kwamba Zari amechoshwa sana na ndugu wa mama rafiki wa Diamond kutokana na yale mambo yao ambao wanayaleta, na hatimaye mpaka kuweza kuwajibu baadhi ya watu ambao wameweza kuleta chokochoko na kuweza kumwambia ya kwamba yeye ni mtu ambaye aliweza kumtongoza Diamond na hatimaye aliweza kuwa na Diamond, lakini Diamond hakuwa anamkubali Zari. Hivyo basi maneno hayo yaliweza kumfanya Zari afanyaje? Aliweza kumfanya Zari aweze kujibu baadhi ya watu ambao waliweza kuongea maneno hayo, ambaye ni Ricardo Momo. Ricardo Momo baada ya kusema maneno hayo, Zari hakuweza kukaa kimya, aliweza kujibu. Lakini pia Una maoni gani wewe mtazamaji wangu kutokana na maneno haya ambayo Ricardo Momo aliweza kuyazungumza na Zari hakuweza kukaa kimya, na pia Zari amechoshwa sana na mambo haya, ndio maana ameamua kumjibu. Hivyo basi tunaona ya kwamba kumbe Zari the Boss Lady alivyokuwa TZ alikuwa na furaha sana kutokana na familia yake kuungana tena japokuwa kwa muda mfupi, lakini pia tunaona kumbe Zari hajaweza kuondoka TZ kwa usalama kwa sababu ya tukio lile lilomkuta shemeji yake. So na maoni gani kutokana na mambo ambayo yameweza kutoka hapa TZ, na una maoni gani kutokana na Zari alivyokuwa hapa TZ, alionekana ni mtu aina gani, na pia baada ya kupata na lile tatizo na hatimaye alivyoondoka kurudi kule South alikuwa ni mtu aina gani? Hivyo basi unachotakiwa wewe ni kutoa maoni kutokana na mambo haya aliyomkuta Zari baada tu ya furaha yake kuzofika tena, baada tu ya kuonekana pale shemeji yake ama yule Ginimbi alipofariki, pale ndio furaha ya Zari ilipoondoka tena. So na maoni gani kutokana na maneno ambayo Zari ameweza kuyasema na baadhi ya vitu ambavyo vilimkuta Zari baada tu ya kudondoka hapa TZ, watu wengi walioyasema kutokana na maneno walioyasema Zari ambayo yalimkasirisha na hatimaye aliweza kuyajibu. Lakini pia tukumbuke yule Mose, yule Ricardo Momo ndio kati ya mmoja wapo ambaye aliweza kuyazungumza maneno hayo ambayo Zari aliweza kufanya ajisikie vibaya sana akiwa na Diamond, kwa sababu Ricardo Momo aliweza kuongea mambo mengi mengi sana hapa kutokana na Zari tu baada ya kudondoka hapa TZ. Lakini pia si Ricardo Momo, watu wengi sana aliweza kuzungumza mambo mengi mengi sana. Lakini pia na maoni gani kutokana na mambo ambayo Ricardo Momo aliweza kuyasema na kutokana na Zari kufanyiwa hivyo vitu vibaya, na maoni gani Ricardo Momo amefanya sahihi ama vipi?
Usisahau kuwa pamoja na sisi siku zote. Amini kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo kusema za ukweli utaweza kupata kila kitu kilichokuwa bora, lakini pia update zilizokuwa bora. So nikwambie tu kwamba ni time yako hiyo hapo ya kuchukua kila muda kufuatilia kila kitu ambacho tutakuwa tumekuletea hapa. Sometimes ukiwa na mimi mwenyewe Da Live, lakini sometimes pia nikiwa sipo fresh utaweza kusikia sauti nyingine ambazo zitaweza kunguruma hapa, lakini pia kuhakikisha kwamba zinakuletea vitu ambavyo ni bora na vitu ambavyo wewe kama wewe utakuwa ukilizika navyo kila siku. So nikusihi kwamba sisi tuko pamoja na tutaendelea kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kiki happen Afrika, lakini pia duniani kote.